Wa ba'da dhalik yu'tunahum at-tu'm yulaqinunahum hadhihi al-aqida wa hum ghafiluna an hadhihi al-mas'ala. Baada ya hapo wanawapa hiyo lishe hiyo ya akida yao hiyo chafu, itikadi zao chafu, wanawafundisha akida zao na itikadi zao chafu. Wa hum ghafiluna an hadhihi almas'ala, na Waislamu wameghafilika na masala haya. Halafu hatimaye fayakhruju libnu mutamarridan, anatokea yule mtoto kwamba ni mutamarridan, ni asi. Walbintu mutamarrida ala awamiri ddin, na yule mtoto yule wa kisichana yule aliyemlea anakuwa ni asi katika mambo ya dini. Fala yatamarraduna ala alabai faqat, hawa watoto hawa waliolelewa na watumishi hao makafiri hawafanyi maasi na kuwaasi wazazi wao peke yao, bali yatamarraduna ala umuri dini nafsihi, bali wanakuwa ni wanafanya maasi, wanaasi mambo yote ya dini yenyewe, mambo yote ya dini wanayaasi kwa sababu ya malezi ya wale wahudumu wao. Na hilo jambo lipo, hilo jambo lipo. Mzazi baba anakwenda kazini na mama naye ana mtoto mchanga, naye anafanya kazi, halafu yule mtoto anamwacha na mfanyikazi nyumbani. Yule mama baada ya kutoka baba kwenda kazini, yeye naye mtoto wake yule binti yake au ni mtoto wake wa kivulana mdogo, anamwacha na mfanyakazi nyumbani, anamtilia maziwa kwenye chupa, anampa yule mfanyikazi amlee mtoto wake. Hii ni hatari kubwa kwa Waislamu. Hii ni hatari kubwa kwa Waislamu, wafanyikazi hao hasa hasa wakiwa ni makafiri, hasa hasa wakiwa ni makafiri, ndipo wanapowafundisha watoto wao hao itikadi zao za kikafiri. Mara tu unamuona mtoto anaimba mara kwa mara, Yesu niokoe, Yesu kadha, Yesu kadha. Mtoto wako amelelewa na huyu msichana wa kikafiri, muhudumu na mtumishi wa kikafiri ndiye aliyemlea yule, akamfundisha nyimbo hizo za Kikristo na za Kiyahudi. Hii ni moja katika matatizo ya wanawake kufanya kazi, kwenda kazini, na huku wanawaacha watoto wao wanalelewa na wahudumu ambao ni makafiri.